Pekee. Hakuna mtu mwingine ambaye ana uzima mbali ni Yesu peke yake tu, ndiyo anayo uzima wa sisi binadamu. Na mhudumu ibada ya siku ya leo ametuambia ya kwamba binadamu kila mara ni mtu wa kusahau, ni mtu wa kusahau, lakini anapoona jeneza mbele yake, anaposikia habari ya ndugu yake, rafiki yake ametoweka katika dunia hii, ndipo pale anakumbuka, kumbe kifo kipo. Ndugu zangu, alama hii ambayo tumeweza kuiona mbele yetu ni alama ya kuweza kutujulisha kwamba katika dunia hii tuko wageni na wasafiri. Ndio alama ambayo Mungu ameweza kutuonyesha katika siku ya leo. Ikiwa wewe ungali unaishi unajivunia kwa sababu ya mali zako, ya sura yako, Yesu Kristo aliweza kutambua Lazaro anaumwa, anagonjwa, lakini hakumwendea. Lakini alikuwa na kitu ambacho alikuwa anasubiri ili watu waweze kutambua kuwa Mungu jinsi ulivyo. Na Martha akaweza kumwendea Yesu kumwambia, Bwana, ndugu yangu ameweza kutoweka katika dunia, amekufa, na ungelikuwepo ndugu yangu hangelikufa. Lakini wakati Yesu aliposikia ujumbe wa Martha, aliwaambia wanafunzi wake, tumepata habari ya rafiki Lazaro ametoweka katika dunia, inabidi sasa twende tukamwamshe Lazaro. Na Yesu akaweza kushika njia na akafika mahali pale ambapo Martha alikuwepo, na akaweza kumwambia, akamwambia ndugu yako atafufuka. Lakini Martha akamwambia, najua atafufuka, lakini atafufuka siku ya mwisho. Yaani nitakuwa hatakufa, atakuwa anaishi, naye aishai katika dunia hii na kuniamini, huyu hatakufa milele. Je, wewe unahesabiki hayo? Ndugu zangu wapendwa, hiyo ni swali ya kila mmoja mwingine wetu. Andiko takatifu tuambia ya kwamba, ndugu zangu wapendwa, ijapokuwa tutaweza kufa katika udongo tukizishi katika dunia hii, kama unamwamini Yesu Kristo, anasema ya kwamba wewe utaishi umilele kwa sababu unamwamini Yesu Kristo. Je, na sisi tunaamini ya kwamba Yesu Kristo alikufa na kufufuka? Mhudumu amesema kwamba kuna baadhi ambao watambui hilo, lakini swali kwetu sisi, tunatambua kweli Yesu Kristo alikufa na kufufuka? Je, tunatambua ya kwamba siku moja tutaweza kufufuliwa? Ndugu zangu wapendwa, hapo chini Martha alimjibu Yesu akisema ya kwamba mimi nimesadiki kwa sababu wewe ndio Kristo mwana wa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, tuishi tuko katika udongo, lakini tutambua kwamba tuko nyumbani ya kwenda mbinguni. Tuko wasafiri, muda ambao Yesu Kristo ametuandaa ni wa amani. Na wale ambao tuko katika udongo katika kuishi, muda si mmoja wale watafufuliwa mbinguni wataweza kuvaa mavazi ya milele. Na ndio maana Daudi amesema waziwazi 12 mstari wa kwanza, amesema ya kwamba atakuja siku ya kiyama Yesu Kristo ili aweze kufaa watu wamoja wataweza kutoweka milele.
Ya kuweza kwenda malaloni, tunaalika ndugu wa familia. Tumesikia kwamba kuna neno lingine la kuongezea. Karibu.
Na muwa miwechi toto ano ule ino twayibelela wakati ule twasoma utumba wa ndoko yetu lombakala kila wose uno uleano audake amanye kwamba nibo mwechi wole lwa suku chilinga twaibelela iye inwa netombalongo twasobela tuleano iyanja lusuku luno lo abele lo asatu na lo anachi ilo topata maiki. Kwa hiyo twaisemba wose uno walo lusuku ano atu lusuku lo anachi na tulolo anachi hata chichenge suku cha katikati lo anachi toga mujungu na wami mwechilonge.
Asante, naomba tusimame tuaishi ibada yetu. Mtakatifu Baba yetu mwema wa mbinguni, Mungu wetu mwenye nguvu ambaye umestahili kutukuzwa na kuweza kuabudiwa. Tuseme asante kwa sababu tumeamini ya kwamba umekuwa pamoja nasi katika alasiri hii. Baba, kile ambacho umeweza matena Baba kukijaza ndani ya mioyo yetu kiweze kuchapishwa na kalamu ya moto ili kisiweze kuondoka kamwe ndani ya maisha yetu ya kuamini. Baba, katika muda huu tunatamani kuweza kujielekeza malaloni, sehemu ya kwenda kuweka mwili wa mpendwa. Baba, kila wakati tunapitia katika hali zisizofahamika, ndio kwa maana uweze kututangulie ndani ya vikosi malaika kwa walinzi, ili pasiwe jambo lolote kuweza kutuzuru kwa popote kwa angani, lakini kila wakati tuweze kuwa na amani na salama yako. Familia ambayo bado imeweza kugubikwa na msiba huu wa mpendwa wetu, tuukabidhi mikononi mwako familia yote nzima, ili peke yako uweze kuwafariji, na kila wakati Baba uweze kutambua sote tumekuwa tu wapitaji ndani ya ulimwengu huu. Tunasubiria Baba ujio mwanako mpendwa, ili kila wakati Baba tuweze kustahimili kile ambacho tumeweza kufunzwa na mitume ya uhai. Baba, tunaamini kwamba ni kwetu na tumsifu Mungu wetu. Utuunganishe kupitia ujumbe kwa uishi nasi mabega zetu tukumbe sote katika jina la mwanako mpendwa mpendwa na Mwokozi wetu. Amen. Karibuni kwa kuweza kuchukua mwili tuweze kwenda nao.
Tulia obe.
Subiri tumtafute Sudi Brown.
Sasa ve wewe kubala.
Ye ule kule. Mwombe ile begi nikutane nayo.
Yaani matatizo.
Bunda ya nini mwenyewe mwenye wa awani. Salama brother.
Ndio.
Offside.
Baba, bariki kaburi hili, ondoa aina yote ya sintofahamu katika sehemu hii, kusudi kila wakati nuru yako iweze kutazama sehemu hii na kuweza kugubika na maisha yake ambayo kila wakati watu wanategemea ufufuo kupitia za Baba Mtakatifu. Yote katika jina la Bwana.
Vyote vitapita, vyote vyote vitapita, vyote. Tuziache dhambi zetu wapendwa, tuziache dhambi zetu wapendwa, vyote vitapita, vyote vitapita, tuziache dhambi zetu wapendwa, tuziache dhambi zetu wapendwa. Yote tuziache dhambi zetu wapendwa, tuziache dhambi zetu wapendwa, yote vitapita, yote vitapita, tuziache dhambi zetu wapendwa.
Tuombe. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo tangu sasa na hata milele. Sasa tunaukabidhi mwili ulioondolewa roho yake katika udongo. Udongo kwa udongo, mchanga kwa mchanga, majivu kwa majivu. Lakini nafsi na roho naziamuru kwa upendo wa Yesu Kristo zitunzwe hadi siku ya ufufuo wa uzima wa milele. Amen. Amina. Mtakatifu Baba yetu mwema wa mbinguni, niwe Mungu wetu wa kuita na kuitika, Baba wetu wa mianga. Asante katika alasiri hii kwa ndani ya ibada takatifu ya mpendwa ndugu yetu. Baba, hakika umekuwa pamoja nasi kuanza muda wote wa ibada na mpaka muda huu. Baba, asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi na ndio kwa maana shukrani kila wakati ziweze kukuendea wewe. Katika muda huu tunatamani kuweza kurejeza katika majumbani mwetu. Amani na salama yako ambatane pamoja nasi na kila wakati pasuja mtoto kuweza kutuzuru kwa ajili ya kwa ndani. Na ndio kwa maana katika sehemu hii ambayo tumeweza kuacha mpendwa wetu, watu wa ulimwengu ni watu wengi hasa ambao Baba kila wakati hufanya mambo yasiyostahili katika makaburi hii. Ndio kwa maana tumekabidhi kaburi mikononi mwako, aunganishwe na wote ambao ni watumishi wako, wana wako ambao umeweza kuwapa sehemu hii. Amini yetu ya kwamba siku moja tutaweza kukutana katika ufufuo wa kwanza wa uzima wa milele. Baba, asante kwa sababu yote yatokana nawe. Tuombaji sisi anayekitu Mungu wetu. Turehemu basi kwa kupitia ndani ya muungano mkamilifu tunakuwa na shemasi, umati wa ndugu na dada zetu, tuomba tukubali sote katika jina lako mpendwa. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukeneni nyote na hata leo na hata milele. Amen. Wa maua aje kutia maua na baadaye tufikie. Mwenye kuleta maua
Maua, maua.
Robo ndo.
Urudi, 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 urudi,
Ile yose eno change yote mea ekita wiki ele oro. Sele mkenene. Ino change yote tumia maobe mwenzo pisi yani obe esere eno.
Bano baso. Asoka nimukomela botiki o. Aule tote radio.
Yale ya baba. Wao wa indi itafu kitu kwa
Nano mbula temu itanya mazu. Hawa.
Nasema asante kwa sababu tuliacha kazi zetu tukaona ni vema kuja kusindikiza mpendwa wetu huyu. Hivyo basi hatuna kitu cha kuweza kuwalipa, lakini Mungu peke yake ndio anafahamu kitu gani ambacho tunachokitendea sisi.
Kublagi.
Kwa hiyo Mungu awametume awabariki, na kwa hiyo tunapaswa kwenda.
Mbula choko na mambo mbula. Basanta washi eshutie.
Nikapela.
Kenny, director Kenny.
Unafinyaga vya watu.